Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama kawaida, kila siku huwa tunakuletea taarifa ambazo zinakuwa zimeandikwa kwenye magazeti. Leo Jumatano Oktoba 12, karibu tuyaangazie yale yaliyoandikwa kwenye vichwa vya habari vya kimichezo. Tuanze na gazeti la Habari Leo. Juu kabisa limeandikwa kwamba Yanga kuifuata Al Hilal kesho kutwa, habari ukurasa wa 23. Lakini pia taarifa nyingine kwenye gazeti hili la Habari Leo limeandikwa kwamba historia mpya kuandikwa. Hii ni baada ya Serengeti Boys kuweza kufanya vizuri, lakini pia sasa huko India hii leo kwa upande wa Serengeti Girls nao pia kushuka dimbani kucheza dhidi ya Japan. Lakini pia taarifa nyingine, Tembo Warriors warejea na mikakati kabambe. Hii ni baada ya kuishia hatua ya robo fainali kwenye upande wa kombe la dunia upande wa walemavu. Lakini pia Serengeti Boys kufa kupona Ethiopia. Fahamu pia wamefika mpaka hatua ya nusu fainali huko. Lakini pia gazeti la Mwanahabari michezo imeandikwa hivi kwamba hizi hapa dakika za Phiri na mabao yake kwenye ligi. Lakini pia chini mwa gazeti hili la Mwanahabari imeandikwa kwamba Haaland ni mwendo wa rekodi tu. Taarifa nyingine, mrithi wa mikoba ya Juma huyu hapa, huyu ni kocha Marius Medo ambaye ndiye kocha mkuu kwa sasa ndani ya Dodoma Jiji. Tukiachana na gazeti hilo, tuhamie kwenye gazeti la Wamachinga Sport. Limeandikwa kwamba Yanga yazindua jezi maalumu kumwenzi Mwalimu Nyerere. Tazama jezi mpya hizo za upande wa klabu ya Yanga ambazo wamezindua kwa ajili tu ya kumwenzi Mwalimu Nyerere. Lakini pia taarifa nyingine imeandikwa kwamba Dodoma Jiji yashusha kocha Marekani baada ya kuachana na Masud Juma. Lakini pia taarifa nyingine, Mbeya City yaingia udhamini na kampuni ya kimataifa ya Parmech. Tukiachana na gazeti la Wamachinga, tutazame gazeti la Mwanaspoti, yale ya kimichezo ambayo yameandikwa. Phiri atoa tamko zito, apania heshima, viongozi wampigia saruti. Serengeti Japan ni vita, Ken Arsenal ni noma. Taarifa nyingine, Yanga yatumia mbinu za Simba, vigogo watumia akili nyingi, Ibenge sasa alia na Mayele. Klopp zama zake zimefika mwisho, habari ukurasa wa 18. Lakini pia taarifa nyingine ambazo utakutana nazo kwenye gazeti la Mwanasport ni pamoja na ligi kuu ya Zanzibar, Prisons kimeeleweka, hadithi ya msala ya noga. Lakini pia tukiachana na gazeti la Mwanasport, tuhamie kwenye gazeti la Champion. Kwa taarifa ambazo zimeandikwa ni kwamba Moses Phiri atangaza hali ya hatari CAF. Lakini pia taarifa nyingine, Arsenal wapinzani wakubwa wa City ubingwa Premier. Lakini pia taarifa nyingine ni Al Hilal watakiona mabosi wa Yanga wavamia kambini, Mayele ajitoa mzima mzima, wa Faransa wa mjadili. Bosi Yanga au kubali mziki wa Simba. Lakini pia taarifa nyingine, Luis Diaz nje hadi Christmas. Lakini pia taarifa nyingine, waacheni waje, Simba wa Angola watakutana na pumzi ya moto. Mgunda awachimba mkwara, ataja siri mbili za kuwamaliza mapema tu. Kiungo fundi atajwa kumrithi Bigirimana Yanga. Hii ni baada ya taarifa kwamba huenda Bigirimana akasepa zake. Lakini pia gazeti la Nipashe, Liva kumkosa Diaz hadi Desemba, Mgunda aishusha presha Simba. Lakini pia taarifa nyingine kwenye gazeti hili la Nipashe, serikali yaigeukia Yanga mechi CAF, yaitaka kwenda kupindua meza Sudan kama Simba ilivyofanya Angola. Mambo hayo. Lakini pia tumalize kwa upande wa gazeti la Raia Mwema. Gazeti hili la Raia Mwema michezo, kusajili wachezaji 12 wa kigeni kwa mkupuo si sawa, habari ukurasa wa 19. Lakini pia maneno maneno, Yanga ya muibua Hersi, amkingia kifua kocha Nabi.
Hizo ni taarifa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya siku ya leo. Nikombe tu usisahau kusubscribe ili siku zote kutana na taarifa za kimichezo hapa kupitia magazeti mbalimbali ambayo kila siku tutakuwa tunakuwekea hapa. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem.